Bwana, ni mashabiki wa Young Africans, mbele yangu ni Frank Yanga na mwalimu akiwa anatabasamu. Niko na mzee wangu, wote wako hapa kamili kamili gado kwa ajili ya kuelekea Rwanda kwenda kumnyonyoa. Yaani ni mawili tu, ni kumnyonyoa El Merreikh au kumnyoa El Merreikh, kimoja lazima kitokee. Frank, mambo vipi?
Eh bana, shwari kabisa. Karibu sana Jangwani.
Mambo mambo yanasemaje?
Fresh kabisa.
Ah, mwalimu, simu yangu umeikataa simu yangu.
Niambie ndugu yangu. Wewe acha tu mwanangu, usingizi mzito. Tumekuja hapa katika jambo kubwa la kitaifa. Unajua jambo kubwa la kitaifa ndo kama hili. Mabasi 50. Wenzetu Costa mbili. Ukubwa sisi wakubwa sana.
Mzee wangu kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Frenki, siku imefika, safari imefika, mnaondoka Tanzania kuelekea Kigali, Rwanda, Pele Stadium. Shughuli yenu mbele ya El Merreikh. Vipi, mnarudi salama?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwenye kuumba mbingu na nchi, mwenye kuumba hali ya hewa na mpaka sasa hivi katukutanisha hapa Jangwani kwa jambo moja tu la kwenda kuiwakilisha timu yetu ya Yanga Africans pale Kigali, Rwanda. Of course, pia tuwashukuru hao wenzetu wapinzani wetu El Merreikh kwa kutuletea tena hii mechi nyumbani, kwa sababu Rwanda na Tanzania ni pua na mdomo, au sio? Kwa hiyo kile kitendo cha kuitoa Morocco sijui kutoka wapi kuileta Rwanda, sisi wananchi hao wana Yanga tumeshukuru. Sina mengi zaidi ya kusema kwamba kitaumana hapo Rwanda.
Kwa namna ambavyo nimeona kiingilio cha chini ni shilingi 20,000. Vipi, mtatoboa?
Kwenye swala la kiingilio sisi wananchi huwa hatunaga jambo dogo kwenye swala hilo, kwa sababu tumekubaliana kwamba timu yetu inavyoenda kucheza uwanjani, sisi ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kuingia hatuangaliagi mfukoni sisi kuna nini, sijui kuna shilingi ngapi, hapana. Sisi ni kuipata ile nafasi tu ya kuingia uwanjani ndio tunaoenda kuitafuta burudani. Lakini kingine ni washukuru baadhi ya viongozi kwa kutengeneza hii hamasa ambayo imetufanya sisi tujumuike na mashabiki mbalimbali kutoka Morogoro, kutoka Mbeya, kutoka hapa Dar es Salaam na mashabiki tofauti tofauti na wanachama. Maana yake inatufanya timu yetu iendelee kuwa kubwa zaidi, kwa sababu kitendo kile cha kuunganisha nguvu, maana yake hakuna kinachoshinda nguvu kwenye mambo ya msingi. Sawa? Kwa hiyo hii nguvu kiiona tunapotoka Dar es Salaam na Costa labda 40 au 50, maana yake kwamba ule uwanja wa Kigali pale Rwanda, maana yake tunakwenda kuufunika. Tukishaufunika pale, maana yake kwamba hata wale wenzetu ambao tunaenda kucheza nao mwisho wa siku tunaenda kuwafunika na jambo linakwenda kumalizika kirahisi zaidi.
Sawa Frank, mimi nataka nimtekenye hapa mwalimu. Oya mwalimu,
Tekenya.
Niambie.
wamesema wanaenda Zambia, wanaenda kumpiga Power Dynamos 3. Kwa namna ulivyoona uwezo huo nao?
Kwanza viti maalum hawana uwezo huo. Narudia tena. Viti maalum tuko hapa. Tunaenda timu mbili, tunaenda sisi na wao. Na kuhakikishia hawawezi kumfunga hapa Dynamos pale kwake. Hilo yani hiyo mimi naweza kukata kubeti. Sijawahi kubeti maishani mwangu. Lakini katika hili mimi nakwambia zaidi ya 90% hawana uwezo huo. Na uwezo huo au kwa bahati mbaya. Yaani ukiangalia jinsi wanavyocheza madunduka mechi zao na jinsi wanavyopata matokeo, ndio maana hata mashabiki wao wamekata tamaa. Nazungumza reality. Yaani jinsi wanavyocheza na jinsi wanavyoendea mchezo ni tofauti. Sisi unaona hapa mashabiki karibia 3500 wanaenda Kigali. Wao wameenda na vikosi vyao viwili, mashabiki karibia sio 20 ndio wameenda kule. Yaani hata ile hamasa wenyewe mashabiki hawana. Wachezaji ndio kama hivyo nasikia Abini Kramo sijui nini Shirki anaumia. Yaani iko separate, yani timu yao haiko katika muktadha ambao wa kwenda kupambana, ndio maana nakwambia. Lakini wameenda hawa kama nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara. Unaelewa si wale Power Dynamos kama nafasi ya kwanza kule kwa mabingwa. Sasa nafasi ya pili mara nyingi sana nafasi ya pili inakuwa sio timu ambayo iko strong sana kuliko nafasi ya kwanza. Na kuhakikishia mimi siombei mabaya, lakini nasema kwa ukweli kabisa. Mimi nakwambia hawatoboi. Tuko hapa. Na kama akitoboa utakuja niambia bwana kijana, bwana ulisema bwana hawatoboi na wametoboa. Ili mni prove wrong, lakini ukiangalia uhalisia kwa jinsi wanavyocheza hawawezi kutoboa. Wakijitahidi sana labda tumie zile shiriki. Unajua wao ni mabingwa wa shiriki, kwa sababu hata anavyocheza na Kaizer Chiefs CAF walipiga faini dola 10,000 kwa ajili ya shiriki. Walipocheza na Raja Casablanca walikuja gari kinyume nyume, CAF akapiga kwa ajili ya shiriki. Hata ligi kuu Tanzania bara kule si unasikia gari Michael kule Mbeya walikamata kwa ajili ya shiriki. Labda washinde kwa ajili ya shiriki, lakini kiuhalisia katika kiuwezo wenyewe viongozi wao, mashabiki wao wanajua kabisa moyoni wao kuwa wao hawana uwezo huo. Ndio maana mimi nimekwambia labda kwa shiriki, lakini tukisema football Football hawana uwezo huo. Amini ninachokwambia. Sasa sisi hao
Nyinyi hao
mabingwa wa nchi, yani watasema mabingwa wa nchi anashika nafasi ya kwanza ligi kuu Tanzania bara.
watasema tu.
Unanielewa sijui? Mabingwa mara tatu treble domestic, vikombe vitatu vya ndani, ameenda kabingwa kama bingwa wa nchi. Si umeelewa? Kwa mujibu wa CAF, timu bora kwa sasa hivi ukitaja timu tatu bora unataja Young African ambao takwimu wametoa jana. Yaani CAF wenyewe na dunia wanaamua wenyewe. Si unaelewa? Yaani sisi hao ambao mwezi wa Agosti tumechukua tuzo zote, timu bora, kocha bora, mchezaji bora, sisi hao brother, na mashabiki bora. Huyu hapa.
Umezaa na mashabiki.
Na mashabiki.
Mwalimu, takwimu ambazo zimetoka hivi karibuni za nyinyi kwanza kushika namba 1 kwenye klabu ambayo imefuatiliwa sana kwenye Instagram, lakini pia namba 3 kwenye zile shirikisho la takwimu la mpira wa miguu na historia, linadhihirisha ukubwa wenu. Na je, tuseme nyinyi hampaswi tena kufananishwa na mnyama Simba?
Kwanza sisi yani kwa kipekee yani shirika takwimu duniani wamekuja kuvunja huo mjadala wa kitoto ambao kila siku tunabishana nao. Na mimi bahati nzuri nilikuwa napaza sauti sana kupitia TV zako hizi na media zako, nilikuwa nakwambia jinsi ya ubora wa Yanga, kwa sababu mimi sizungumzi bila kufanya research. Unajua ushakuwa mtaalamu, ushakuwa mkufunzi, lazima uzungumze kwa research. Nilikwambia Yanga ndio timu bora katika ukanda wa CECAFA, nikakutajia na point kabisa ambazo wazikusanya. Leo CAF leo sio CAF, shirika la takwimu na historia duniani wameprove kwa Yanga nafasi ya tatu. Yaani madunduka katika 10 bora awamo. Ndio ile tafsiri ambayo nawaambia kila siku, hata katika African Football League wameenda kwa viti maalum, kwa sababu katika timu 10 bora awamo, katika timu bora 100 bora duniani awamo. Si unaelewa sijui? Kwa sisi ni bora kwa sababu kwa mujibu wa matokeo. Lakini vile vile kama leo tunaamua yani kama leo sasa, kama leo kama nchi, si ndio? Tukasema tuchukue mwokozi katika ukanda wa CECAFA, ni nani ambaye ana uhakika wa kucheza mashindano makubwa finali? Nikwambia watataja timu moja tu, Young African ambaye amecheza finali. CAF wamemaliza huo mjadala. Mimi sitaki kuongeza chochote. Lakini mchambuzi nguli Jemedari Said amezungumza. Anakuambia timu ya kwanza katika ardhi ya Tanzania kucheza robo finali ni Young African mwaka 98. Sio mimi, kwa mujibu wa Jemedari Said Nguli.
Nguli.
Lakini vile vile kwa mujibu wa mchambuzi bora anaitwa Kilwa Finest Garibu Mzinga, anakuambia mpaka sasa Yanga wametoa magari 50, madunduko wametoa magari haya sasa ukubwa gani ambao unautaka wewe tuaminishe dunia? Kama TFF wenyewe wametoa tuzo bora, wametoa tuzo bora za msimu katika mwezi Agosti, Yanga wamekomba zote. Yanga anaongoza kwa magoli kuliko timu yoyote. Yanga ndio timu katika ligi ya Tanzania haijafungwa goli hata hili. Ndio kwa nafasi ya kwanza. Yanga ndio timu ambayo inaongoza ligi kuu na pointi 10 magoli yani ubora upi wa Yanga ambao mnataka nyie? Yaani mniambie ubora upi ambao nyie mnataka nyie mseme hii sasa Yanga ndio imeshindikana, ubora upi? Kama CAF atambua nafasi ya tatu, kama ligi kuu tunakunguta tunaongoza ligi huko katika mtandao interaction, sisi tunaongoza duniani nafasi ya kwanza. Yaani sisi afu anafuata madunduko afuata national. Unataka kitu gani ambao kuamini kama sisi ni bora brother?
Lakini Ahmed leo amesema nyinyi ni wataalamu wa kuongeza sifuri.
Sasa sisi na wao nao wataalamu brother. Wao unafahamu. Jambo lolote kwao wanaongeza sifuri. Tulisema hata bajeti yetu ndani ya msimu, wao wakaja na bajeti yao bilioni 24 kutoka bilioni 13. Umeelewa sijui? So wao tu, hata kwa mujibu wenyewe. Wao unamfahamu Mudi. Mudi mwenyewe leo, Mudi mwenyewe anasema bilioni 20, kumbe ametoa milioni 200. Wao ndo wataalamu wa kuongeza sifuri. Baya mimi kwambia sisi ni wakubwa. Safari ya Young African inaanzia hapa Jangwani makao makuu. Leo niambie viti maalum madunduka, safari yao imeanzia wapi?
Ubungo.
Hawana kwa nini hawajaanzia pale Msimbazi? Ile kwa takwimu wamekuja kumaliza kila kitu mjadala wa kito. Sisi ni wakubwa sana brother. Yaani ndani ya msitu sisi tunapenya.
Mwalimu, mimi nikushukuru sana na niwatakie kila la heri.
Waambie wameenda African Football League kwa viti maalum, kwa sababu katika nafasi ya kwanza mpaka ya 10 awamo. Simeelewa? Nafasi ya kwanza mpaka ya 10 awamo, wameenda kwa viti maalum brother, sio? Sasa sisi hatuwezi kujadiliana na viti maalum. Sisi ni wakubwa sana.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Kama.